Faida ya watu wote wa jinsia zote. Lakini kubwa zaidi huwa natafakari kwa nini kuna changamoto hii, nawezaje kuivuka changamoto hiyo ili tuweze kufikia sehemu nzuri zaidi. Huenda hata changamoto nyingine si yangu, ni ya mtu mwingine. Napenda kuona mtu ana furaha katika safari ya maisha yake. Lazima ujue kwa nini kitu hichi kiko hapa au kwa nini tumefikia hapa, ndio unaweza ukapata suluhisho ya kile kilichojitokeza. Kwa mfano, mtu anaamua kuwa na mahusiano na mtu mwingine, aidha kwa kushindwa kudhibiti hisia zake, aidha kwa changamoto zinazomkuta katika safari ya maisha yake. Kuna baadhi ya wengi wamepata taaluma lakini hawajapata ajira. Hawajapata ajira. Kwa hiyo na anahitaji mahitaji muhimu, inamlazimu au inalazimika kutoweza kudhibiti hisia zake, na anaweza akaanza safari na mtu mwingine pasipo kujua madhara yanaweza yakajitokeza wakati wa maamuzi hayo. Lakini wale walioamua kutumia mwili wao kuwa ni moja ya kipato au ajira yao, hawezi kupima yupi aende naye, yupi asiende naye. Kwanza anazingatia ile ndo kazi yake, na akikosa kipato tafsiri yake kuna mahitaji maalum hatoyapata. Inamlazimu hakubali kila kinachokuja ili aweze kuweza kuishi au kupata kile anadhani kinaweza ikamsaidia. Wakati mwingine anaingia kwenye maradhi ambayo yanapoteza matumaini ya safari ya maisha yake. Hili ni tatizo kubwa sana. Ni vizuri sana tukajenga utamaduni wa kujikagua na kuwakagua wenzetu. Nimependa kuanza na utangulizi huu baada ya kuona kuna watu wengi wameamua kutafuta njia ya kuamini wanajilinda kwa njia hiyo ili waweze kukutana na mtu ambaye hajui afya yake ikoje, kwa sababu anaamini ni njia bora zaidi itamlinda na hana njia nyingine, kwa sababu anahitaji pesa na pesa ile iko kwa mtu ambaye hajui afya yake ikoje. Kwa ni vizuri zaidi hata kama mazingira sio rafiki, tutumie busara ya kuchunguza hatima yetu itakuwaje. Hili ndio jambo zuri sana ambalo ningependa kulizungumza kwa siku ya leo. Yaani nukta ya kwanza iwe hiyo. Tujichunguze, lakini tujithamini, lakini tujiepushe na changamoto ambazo zinaweza zikatuletea shida baadaye kwa sababu ya kushindwa kutambua au kudhibiti hisia zetu, na hatimaye tukashawishika tukaingia kwenye mahusiano ambayo yanaweza yakaleta madhara makubwa sana katika miili yetu. Nimeona nitoe utangulizi huo kutokana na kila kukicha napata salamu na visa tofauti ambavyo vinaashiria kabisa kuwa umakini ni mdogo, lakini madhara ya ukosefu wa umakini ule ni mkubwa sana kwenye safari ya maisha yetu. Na dunia inabadilika, dunia inabadilika. Mimi nilikuwepo enzi za Mwalimu Nyerere wakati tunapiga kura ya mtu mmoja na kwingine hakuna sura ya mtu. Namshukuru Mungu nipo leo kuna utawala wa kiongozi wetu ambaye ni mama yetu. Nimebahatika kuyaona hayo kwa kipindi hicho. Leo mafuta yamepanda kwa sababu tu wakubwa fulani huko duniani wanapambana.
au na sababu zingine ambazo sizifahamu. Lakini mafuta yanavyopanda, tafsiri yake na gharama zingine za maisha zinapanda. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa na tahadhari ili tuepuke madhara ya kutokuwa na tahadhari. Hii ni nukta ya kwanza nimependa kuisema leo. Lakini nukta ya pili, watu wafahamu, ninapata tahadhari nyingi sana, nyingi sana kutoka kwa watu wanaonipenda na watu wasionipenda. Wananipa tahadhari kubwa sana. T.R.Msigwa, unagusa maslahi ya watu. T.R.Msigwa, kuwa na tahadhari, watu hawapendi unayoyafanya. Kila mtu anaeleza kile ambacho ndani ya mtazamo wake kiko sahihi kwangu, kwa kunishauri na kadhalika. Niwaondoe hofu. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu, naamini Mungu akitaka jambo likukute litakukuta, Mungu hakitaka jambo lisikukute halitokukuta. Rafiki yangu Muhammad Ismail, Mungu amweke mahala pema, aliwahi kunambia, Watanzania wote wakupende, Mungu akikuchukia hautoishi salama. Watanzania wote wakuchukie, Mungu akupende, utaishi salama. Kwa hiyo matumaini yangu na mtazamo wangu na imani yangu, nipo kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwanza simdhulumu mtu, pili sifanyi kitu chochote ambacho kitahatarisha maisha ya mtu, na hii sio sababu ya kufanya nisidhurike, hapana. Lakini najitahidi kuwa msafi zaidi ili Mungu niwe karibu na Mungu, nategemea hifadhi ya Mungu kutokana na dunia imejaa vituko vingi, uadui mwingi, chuki nyingi. Hakuna mtu anamtakia mwenzake mabaya mazuri, hapana, hakuna mtu. Kwa hiyo niwaondoe hofu kuwa mimi binafsi najua mazingira, nafahamu, najua watu wanaumia, nafahamu, lakini analolifanya Msigwa ni nini? Ni kuleta furaha. Mimi tokea nizungumze kwenye kipindi cha Kipima Joto nimeona mengi sana ambayo nilikuwa sijayaona. Wamekuja watu wamevimba miguu, wamekuja watu wamekutana na changamoto nyingi katika maisha yao, lakini kwa muda mfupi wamepata nafuu kubwa na furaha kubwa. Wamekuja watu wana uso, ngozi imebadilika kama kenge, yaani hakuna tofauti na kenge. Sisemi kwa kutukana, hapana, hakuna tofauti kabisa binadamu na kenge, ngozi, yani ngozi ilivyoharibika. Lakini kwa muda mfupi uso umerudi, ngozi imetakata, kila kitu kiko kizuri. Ni kwa sababu tunatoa kitu kwa haki na hatukufanya mchezo, tulifanya kazi kubwa, ni kazi tumefanya kwa muda mrefu. Hatukushindwa sisi kukaa na waandishi wa habari vizuri, kwenda kusoma hiyo lugha alafu tukakopi kwenye Google na sisi tukazungumza. Hapana, tulikuwa tunajua tulipotoka, tulipo na wapi tunadhamiria kwenda. Leo tunaona matunda ya uvumilivu ambayo tuliokuwa nayo. Watu wengi, vijana wengi, wazee wengi wamekuwa marafiki zangu, wanapata mafanikio makubwa na mazuri zaidi kwa sababu ya kutumia 4A9 na kirutubisho cha 4A5. Hili ni jambo linaleta faraja na tija sana kwenye maisha ya Watanzania na Waafrika. Mimi na marafiki Kongo na marafiki South Africa, kila kona nina marafiki. Nashangaa paka Sweden sasa hivi kuna Wakongomani, kuna watu wa Sweden wananitafuta, Munich, Ujerumani, mataifa mengi wanazungumza na mimi, tunazungumza nao, tunashauriana nao. DRC Congo wanafuatilia vipindi vyangu, wanapata matumaini, ndugu zangu Warundi, Wanyarwanda. Kwa hiyo ninaleta msaada mkubwa sana. Naamini vilio vya hawa waliokosa furaha Mungu atavipokea, nitakuwa salama zaidi. Hii ni nukta yangu ya pili. Nukta ya tatu, alikuja dada mmoja nikamtuma na kijana wangu waende Kariakoo wakanunue vipimo boksi mbili. Na boksi la kwanza huwa hawahakiki kwa mujibu wa kauli zao, boksi la pili huwa wanahakiki kwa mujibu wa kauli zao. Lakini kila kitu kikawa tofauti. Tukalaumiwa sisi tunanunua vitu kutoka Kariakoo.
Bahati nzuri T.R.Msigwa ana moyo wa uvumilivu, hapendi kuzungumza sana kwa sababu najua ninachofanya kwa uadilifu mkubwa sana. Tukaomba tuletewe vipimo bora zaidi ambako huko vinapotoka, lakini hatimaye hakuna kipimo kilichokuja. Na huko tulipoambiwa vipimo viko sahihi, na kote vipimo vilionekana ni kama hivi ambavyo tumenunua Kariakoo. Kwa ni vizuri kufikiri kabla ya kusema. Si jambo dogo kusema unafuta mstari ambao kuna maprofesa wengi, kuna madaktari wengi, kuna wanasayansi wengi wamechemka. Tena wamechemka, wanalipwa mishahara, wanalipwa pesa, magari yao yana mafuta, chakula, kila kitu. Lakini wamechemka. Tumefanya kwa jitihada zetu wenyewe, taratibu taratibu, hatimaye tumefanikiwa. Kwa hiyo tunajipanga vizuri ili tuweze kuwasaidia Waafrika wenzetu, Watanzania wenzetu na binadamu waliokuwa ndani ya tofauti tofauti kila katika nchi. Mimi leo na marafiki Arabuni na marafiki katika kila kona, watu wanapata mafanikio makubwa kutoka kwa T.R.Msigwa. Ubora wa kufikiri, kuwaza. Huwa najiuliza kama si ningewaza hivi, furaha hii ingetoka wapi kwa baadhi ya watu? Hili ni jambo muhimu sana ambalo natakiwa niliwaze. Nimeliwaza na linaleta tija kubwa sana. Lakini niseme maneno mawili ya mwisho katika mazungumzo yangu machache sana kwenye siku ya leo. Neno la kwanza ni lazima tukubali kuwa kila mmoja ana mapungufu yake. Na usimdharau mtu kwa sababu ya mapungufu fulani. Kwa sababu huyu mtu hajabahatika kuwa na mtoto au yuko
Ndio hivyo bwana, nipo kijijini mzee wangu, nilikuja kuzika.
katika hali fulani,
Ya, msiba ushaisha ila si unajua napumzika kidogo ili nikirudi huko Dar.
yuko katika hali fulani. Ni vizuri sana hili nalo tukalitizama kwa jicho pana zaidi. Usimdharau mtu kwa mapungufu yake au kwa hali fulani aliyokuwa nayo. Nimeshangaa sana kuona mtu anamwacha mtu kwa sababu tu hajabahatika kupata mtoto, au anamtenga mtu kwa sababu tu hajabahatika kupata mtoto. Hili jambo limenigusa sana na limeumiza moyo wangu, lakini nitaka niwaambie, mtoto ni riziki na ni baraka vile vile. Sio kila mtu anapata mtoto wa maana au atakuwa na faida. Na hivyo ukisoma historia ya Nuhu, utaona kabisa kuna mtoto anayemkubali. Mtoto ni yule ambaye anakubaliana na maadili ya baba yake, ndio mtoto. Mtoto hakubali mawazo ya baba yake, huyo sio mtoto. Kwa hiyo kumdharau mtu kwa kisa hicho au kwa sababu ana maradhi fulani ndio anatakiwa kutengwa, kudharaulika, nafikiri si jambo zuri sana hata kidogo. Ni vizuri ukamheshimu mtu hata kama ana mapungufu yake, na hakuna mwanadamu aliyokamilika katika dunia hii, hakuna. Huyu ana matatizo hili, huyu anaweza akawa na neema hii. Watu wamekuwa tofauti tofauti katika safari ya maisha, watu wako namna hiyo. Nimalize nukta yangu ya mwisho, niseme wazi kabisa, ni vizuri wewe ndio mgonjwa, jaribu kutizama kila unachopewa kiko salama kwa hatua gani, kwa uhakika zaidi, iwe ni kipimo au iwe ni hatua. Ni ngumu zaidi kwa sababu tu ni daktari anayekueleza vitu ambavyo havina uasilia, havina ukweli, kwa sababu wewe ndio unateseka na wewe ndio utapata tabu, sio yeye. Kwa ni lazima ukalizingatia hilo na ukalijua hilo kwa faida yako, si kwa faida ya mtu mwingine. Kuchukua tahadhari kila hatua na kuchukua hatua kila panapostahiki kuchukua hatua, ili mradi uwe safi na uwe salama kwa kile kitu ambacho unakifanya. T.R.Msigwa nimesema pasipo hofu yoyote ile, kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu tumeweza kuondoa mstari wa kwanza, na hatuna haja kusema tunatibu ukimwi nini, hapana. Ninafahamu kuna mtu Arusha, naletewa mawazo, naletewa ushauri hapa, bwana, kuna mtu anaitwa fulani anatibu Arusha 800,000, 700,000, lakini kuna hili na hili. Rafiki yangu mmoja jana anakuja kuniambia Msigwa nishapigwa 1,500,000, kwa sababu nimeambiwa kuna dawa, nimeenda kukopa, kuna hili. Changamoto ni nyingi sana.
Wananishangaa mimi, mtu anakuja, tunakaa pamoja, tunapima pamoja, wanasema Mungu atakubariki. Na kweli dua za watu ndio zinanifanya nifike hapa nilipo leo. Na naamini kwa uwezo wa Mungu dua hizi hazitokwenda bure. Nitakuwa salama na nitafika pale ninapopataka. Na ninapopataka ni kuwa na vitu viwili muhimu sana. Kitu cha kwanza ni uzinduzi au sehemu maalum pana zaidi ambayo tunaitambua kama 4A9 African Trust. Ni hospitali yenye uwezo wa kutatua changamoto ya HIV, kansa, sukari na madonda ya tumbo. Hili ni jambo moja. Lakini jambo lingine ambalo dhamira yetu na nia yetu ni kuwa nalo hilo ni kuwa na sehemu pana zaidi ya kisasa zaidi ya kuweza kufundisha na kuzalisha dawa za asili ili kusaidia watu wengi ambao wana changamoto kubwa, na wenzetu wamekiri kwa maana wagonjwa wanakuwa ni wengi na hawana ufumbuzi na gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo changamoto ni nyingi na uadui ni mkubwa, lakini kwa sababu tunamtegemea Mungu hatutokuwa na wasiwasi wote, tutafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hata Yusuf alitamka ndoto yake, ndugu zake ndio walimfanyia uadui, kwa sababu wanaona sasa anakwenda kuwa mtu mkubwa zaidi, acha tumfanyie uadui na tumshambulie, na wakafanikiwa hivyo. Lakini Yusuf alisimama na Mwenyezi Mungu akamfanya kuwa hai na akawasaidia ndugu zake, hata kama ndugu zake walikuwa na dhamira mbaya sana kwa Yusuf. Kwa hiyo sishangai kuona baadhi ya Waafrika wanaropoka, wanaandaa uadui, wanafanya kila liwezekanalo linikute jambo, tumuone, alijisemea rafiki yangu, tumuone Msigwa atafikia wapi. Msigwa alipofika ni kuhakikisha afya za Watanzania na Waafrika zinakuwa salama. Leo kuna watu wanatoka Uganda wanaambia Msigwa, tumechoka, tunataka tuje tuonane na wewe, tujue namna gani unatusaidia, unatushauri nini. Mtu anatoka DRC, anatoka kila kona za Afrika, wanatoka nje ya bara la Afrika, wanakuja kuzungumza na mimi. Lengo ni kuweza kutafuta ufumbuzi wa changamoto walizokuwa nazo na hali yao iwe vizuri zaidi. Kama rafiki yangu mmoja kutoka katika taifa la Kiarabu amekuja na mwanaye na amefurahi zaidi mwanaye kuwa afya yake vizuri. Kijana wa miaka 35 afya yake iliharibika kwa sababu ya tatizo la HIV, lakini anafurahi na anashukuru, anaona kijana wake yuko vizuri na ni negative na yuko sawa. Tatizo ni moja tu, na ndio namaliza mazungumzo yangu ni kwa haya machache niliyozungumza. Niko tayari kukubali matokeo kama kipimo kiko salama, kwa maana kila kitu kiko sawa. Sintokubali kama kipimo hakiko sawa, kwa sababu najua ninachofanya, nafanya ninachojua. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR-Msigwa.